Yes, karibu ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Hatimaye ile mechi iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kati ya Yanga dhidi ya Azam, wenyewe wanasema Dar es Salaam Derby, imechezwa ndiyo kwenye uwanja wa Mkapa, ikishuhudiwa na maelfu ya watazamaji, lakini kubwa zaidi ni juu ya burudani iliyoshuhudiwa kwenye uwanja huo. Yes, soka lilipigwa la kiwango cha juu, mipango ya mabenchi ya ufundi kwa timu zote mbili ndiyo ilikuwa chanzo haswa cha kufaidi kwa mechi hiyo kwa wale ambao walibahatika kwenda uwanjani, lakini pia wale waliotazama kupitia matangazo mubashara ya Azam Media. Upande wa Azam ambao ndo walikuwa wageni katika mechi hii, chini ya benchi la ufundi lenye walimu Yusuf Dabo pamoja na Bruno Ferry Mfaransa huyu, walijipanga kikosi chao kwa mfumo wa baada ya golikipa Idrisu ni 4-2-3-1. Vivyo hivyo ndivyo alivyofanya kocha Mwargentina wa Yanga Miguel Gamondi, ambaye naye ukimwondoa kipa Djigui Diarra alipanga kwa mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana kwamba walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja pale mbele. Sasa kwa sababu pengine ya kufanana kwa mifumo hii ambayo yote iliwalazimu kumiliki zaidi mpira na kupitisha mpira kwenye njia kutafuta nafasi za kufunga, ilifanya mechi ya kuvutia zaidi, iliyojaa mbinu zaidi, lakini wakati mwingine ikitegemea mafanikio kutokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Lakini kwa sababu vikosi vya timu zote mbili vilikuwa bora, golikipa wa Azam alikuwa Idrisu Mgana, namba 2 alicheza Lusajo Mwaikenda zao katika kituo cha kulelea vipaji cha Azam wenyewe, Azam Academy. Lakini nambari 3 alicheza beki bora wa CHAN, mchezaji wa kimataifa wa Senegal, namaanisha Sidibe. Lakini katikati alikuwepo Daniel Amoah pamoja na Maliku Ndu. Halafu katika wawili wakati alikuwepo Sospeter Bajana pamoja na Akamiko James. Yes, alafu katika viungo watatu wa Azam alikuwepo Faisal Salum Feitoto, alikuwepo Abdul Hamis Suleimani Sopu, lakini pia alikuwepo huyu Jibril Sila, mchezaji ambaye Azam umemtoa nchini Morocco katika ligi kuu ya Morocco alipokuwa klabu yake mama ni Raja Casablanca. Lakini mshambuliaji kinara alikuwa Prince Mpumelelo Dube. Wakati kwa upande wa Yanga golikipa Djigui Diarra, namba 2 leo hii alicheza Dickson Job. Yes, kwa kawaida yeye huwa ni beki miongoni mwa mabeki wa kati, lakini katika mechi hii alicheza beki mbili kwa sababu Kouassi Attohoula Yao alikuwa hayuko fiti kwa mujibu wa taarifa za kocha Miguel Gamondi. Alipata majeraha akiwa kwenye mazoezi. Lakini nambari 3 alicheza Lomalisa Mutambala, wakati katikati alikuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibra Baka. Viungo wawili pale katikati alianza Mudathir Yahya Abbas pamoja na Khalid Aucho Doctor. Wakati washambuliaji watatu, viungo washambuliaji watatu alikuwepo Stephane Aziz Ki, alikuwepo Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua. Wakati mshambuliaji kinara alikuwa Clement Mzize Walid. Yes, hivi ndivyo ilivyokuwa matokeo yake. Mechi ilikuwa ya kutafutana huku na huku kwenye nyakati tofauti tofauti, zote zikionyesha umahiri wa kumiliki mpira, lakini katika kufikia lango la kila mmoja. Mpaka mapumziko tayari mabao yalikuwa 1-1, Yanga wakimiliki mpira kwa asilimia 43, wakati Azam wakimiliki mpira kwa asilimia 57 kufikia mapumziko. Lakini Yanga wakiwa wamefanya majaribio mengi zaidi, mashuti 6, matatu ya kulenga lango, wakati Azam walipiga mashuti 3 yote ya kulenga lango. Ndio wakati huo tayari mabao yalikuwa 1-1, yakiwa yametokana na kile ambacho ninachotaka kukisema, ufundi mwingi sana, kwa sababu bao la kwanza la Yanga lilofungwa mapema tu kabla hata dakika 10, kwenye dakika ya 8 ilifungwa na Stephane Aziz Ki, ambalo ni pasi iliyotoka upande mwingine wa uwanja, upande wa kulia kuja upande wa kushoto, ni crossfield pass. Alipoipata Stephane Aziz Ki, mguso wake wa kwanza, tunasema first touch, ilikuwa ni kama chenga dhidi ya kina Mwaikenda, na mwishowe akafunga bao hilo kwa gula kushoto kwa kumpiga tobo golikipa Idrisu. Lakini bao la Azam pia ni matokeo ya kiufundi na ubora wa kipaji binafsi cha Jibril Sila ambaye leo hii alionyesha kiwango bora sana. Alionyesha ni kwa nini katika ligi kuu ya Morocco, ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika, kule alifunga mabao 7 na kutoa pasi saidizi za mabao 4 katika msimu uliopita wa ligi kuu nchini Morocco. Yeye Jibril Sila alifunga bao hilo kwa kufanya jitihada zaidi za upande wa kulia alikokuwa akicheza kama winga, akishirikiana vyema na beki wake wa upande ule ambaye ni Lusajo Mwaikenda. Waligongeana vizuri, akakimbia, wakaanza Alipokuja kupata mpira wa mwisho kutoka kwa Lusajo akaingia ndani, mguso wake wa kwanza kwa pasi aliyopigiwa ya mwisho ulikuwa ni kama chenga vile vile. Yes, matokeo yake akapachika bao zuri kwa mpira aliupiga pia kwa gula kushoto, ukenda kushoto kwa golikipa Djigui Diarra, kulia kwa Djibril Sillah, ikawa 1-1 mpaka mapumziko. Kipindi cha pili Yanga walielekea kwa wazuri zaidi. Yes, lakini Azam walianza vyema pia. Matokeo yake mwisho wa siku Yanga wakashinda mabao matatu, kwa sababu la pili lilikuja kufungwa na Prince Mpumelelo Dube kwa penalti, ikitokana na jitihada nyingine tena za Gibril Sillah aliyekuwa akimzidi maarifa Bakari Nondo Mwamnyeto katika kugombania mpira ndani ya boksi la Yanga. Hatimaye Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha wa Yanga, akajikuta akicheza faulo iliyosababisha penalti ambayo Prince Mpumelelo Dube, ambaye leo hii kwa muda mrefu alikuwa kama hayupo uwanjani, aliibuka katika nafasi hii na kupiga bao safi upande wa kulia kwa kipa Djigui Diarra. Lakini Stephane Aziz Ki alikuwa katika kiwango bora sana, akaja akafunga bao la pili la kusawazisha, maana Azam alitangulia kwa mpira wa faulo uliomshinda golikipa Idrisu. Shuti ilikuwa kali, alilicheza, lakini alipotaka kurudia tena ukaingia wavuni kwa namna ambayo unaweza kusema labda naye alikuwa na uzembe fulani hivi, lakini ukiangalia uzito wa shuti lililopigwa kwa namna mpira ulivyokuwa ukionekana kwenda kwa kasi, unaweza ukaelewa ni nini kilichotokea. Lakini baadaye Stephane Aziz Ki akaja akafunga bao la tatu kupitia eneo la katikati baada ya kutokea migongano. Alionekana kuchezewa faulo, mwamuzi akapeta, lakini baadaye mchezaji wa Azam akaonekana kuchezewa faulo, mwamuzi akapeta, mpira ukamrudia Stephane Aziz Ki, alikuwa amelala chini, aliinuka akakutana nao moja kwa moja akamchagua golikipa Idrisu na kuipa Yanga bao la tatu. Mwisho wa siku ilikuwa ni burudani tosha, burudani ya kusisimua. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Yanga wanaendelea kuwa na kiwango kizuri katika upachikaji mabao, kwa sababu hii ni mechi ya sita, bao la 18. Msimu uliopita kufikia mechi ya sita ambayo walicheza dhidi ya watani zao jadi ya Simba, Yanga kufikia mechi ya sita walifunga mabao 12, lakini leo hii wana mabao 18. Kufikia mechi ya sita mfungaji kinara ndani ya Yanga alikuwa Fiston Kalala Mayele, alikuwa amepachika mabao matatu pamoja na Stephane Aziz Ki ambaye katika mechi hiyo ya sita dhidi ya Simba alifunga bao, na mwingine wa Simba alifunga alikuwa ni Augustine Okrah, yule mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana kama tunakumbuka vizuri. Naye Stephane Aziz Ki alikuwa na mabao matatu. Lakini leo hii Yanga na mabao manane na mabao 16. Sorry, mabao 18. Na wala haimtegemei mshambuliaji mmoja kwa yeye ndo anabeba jukumu hilo la kupachika mabao tofauti tofauti. Amini mabao mengi, bali wanafunga tofauti tofauti na wengi wao ni viungo wa ushambuliaji. Huku Mwalimu Miguel Gamondi akiendelea kutumia mbinu ya kutumia mshambuliaji kinara kama sio kwa jukumu namba moja la kupachika mabao, bali kutengeneza nafasi kwa wengine wafunge, kwa maana viungo wake wa ushambuliaji. Ndio Clement Mzize alicheza vyema sana katika jukumu hilo ambalo kwa mtazamaji asiyefuatilia vizuri anaweza kuona kana kwamba Clement Mzize alikuwa akikimbia kimbia tu. Ni kwa sababu ni nambari 9 ambaye hakupachika bao, lakini kiukweli alikuwa anacheza kwa majukumu aliyopewa na Mwalimu Miguel Gamondi, uchezaji wa kisasa wa kuhakikisha nambari 9 sio tu kufunga mabao, lakini katika baadhi ya mechi anatumika kuanseto safu ya ulinzi ya timu pinzani. Leo hii Mzize alikuwa akiwasumbua sana Daniel Amoah, Malick Ndu na pamoja na mabeki wao pembeni kwa kukimbia kimbia kushoto kulia akiwavuruga na hivyo kutoa nafasi kwa kina Peodo Pacome Zouzoua, kwa Maxi Mpia Nzengeli alikuwa kwenye kiwango bora, lakini pia Stephane Aziz Ki aliyepiga hat-trick siku ya leo. Yes. Mwisho wa siku wafungaji wa Yanga sasa mabao ya 18, Stephane Aziz Ki ana mabao 6 katika mechi 6. Lakini kuna Peodo Pacome Zouzoua ana mabao matatu, Maxi Mpia Nzengeli mabao matatu, Mudathir Abbas ambaye baadaye alikuja kutoka kaingia Jezu Moloko ana mabao mawili, Hafiz Wonta Konkon bao moja, Kennedy Musonda bao moja, Dickson Job bao moja, Kouassi Attohoula Yao bao moja. Unaona kwa ujumla wake unakuta Yanga wana mabao 18 yaliyofungwa na wachezaji tofauti tofauti. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusema mbona hamna mshambuliaji kinara anaonekana anafunga mabao kama Mayele? Lakini wakati ukifikiria hilo ujue kabisa kwamba wewe shabiki wa Yanga na pengine mfuatiliaji wa mpira wa miguu hususan kwenye ligi kuu yetu Tanzania bara agundue kwamba Yanga ambao ni mabingwa watetezi wa ligi hii, kwa sababu walishatoa mara mbili mfululizo msimu uliopita na wa nyuma yake, msimu huu wanaonekana kuwa wazuri zaidi katika kupachika mabao kwa idadi kubwa zaidi, ingawa haonekani kuwa na mshambuliaji kinara mmoja mwenye kubeba wajibu huo, bali wanagawana wote kwa pamoja. Lakini habari kubwa zaidi pia kwa mechi hii ya sita inaonekana Stephane Aziz Ki ameanza na mguu mzuri sana Wa kupachika mabao, kwa sababu kama nilivyotoka kukupa takwimu za msimu uliopita, mpaka sasa idadi ya mabao yake ni mara mbili ya yale aliyafunga Mayele kwa msimu uliopita kufikia mechi ya sita. Ndio Mayele kwa mabao matatu, yeye ana mabao sita tayari, na tena ana pasi saidizi za mabao mbili, kwa hiyo ameshiriki mabao manane katika mabao 18. Ni mwenendo mzuri kwa Stephane Aziz Ki. Bila shaka wanayanga watahitajika kumwombea aendelee kuwa na utimamu wa kimwili na kiakili ili aendelee kutekeleza mpango kazi wa mwalimu Miguel Gamondi na hatimaye pengine kuwapatia kile ambacho anakihitaji katika mpango kazi wao wa msimu wa 2023/24. Kubwa zaidi ni mchezo bora wa kuvutia ulioshuhudiwa leo hii baina ya Yanga dhidi ya Azam, baina ya vikosi vilivyojaa nyota wengi, lakini ambao mwisho wa siku walideliver, walionyesha kile ambacho kimewafanya wao wawe katika klabu hizi mbili kubwa. Na sasa Yanga wametimiza pointi 15 na matokeo yake wako juu wakifikisha pointi sawa na Simba, lakini kwa sababu Yanga na mabao 18 bila shaka wao ndo wako kileleni, kwa sababu mabao 18 wameruhusu mabao manne tofauti na mabao 14. Simba nao na pointi 15 lakini wao wamefunga mabao 14 wameruhusu manne. GD tofauti ya mabao ni 10. Kwa hiyo Yanga wamepanda kileleni, Simba wa pili, lakini Simba wana mechi moja kiporo ambayo kama wakishinda, kama wakitoa sare tayari wanarudi tena kileleni. Azam wanabaki katika nafasi yao ya tatu wakiwa na pointi 13 na mabao 12. Nadhani hayo ndio naweza kuyasema kwa ufupi tu kuhusiana na mechi hii ambayo kwangu mimi ilikuwa ni miongoni mwa mechi bora ambayo Yanga walistahili kushinda mabao 3-2 kutokana na kiwango bora walichokionyesha hususan kuelekea mwishoni mwa mechi, ingawa kuna kosa kosa kadhaa ikiwamo ile ya dakika 37 Mudathir Yahya Abbas 1v1 na golikipa Idrisu alizubana mpira, matokeo yake mpira akawaiwa na Idrisu ukaokolewa. Lakini pia Azam dakika 43 Khalid Aucho Doctor alimchezea faulo swaiba wake Faisal Salum Feitoto, ikawa faulo ya karibu na lango la Yanga, ikapigwa vizuri sana na Sidibe, shuti ambayo lilionekana kwenda wavuni, lakini kwa faida ya Yanga, lakini kwa bahati mbaya kwa Azam golikipa Djigui Diarra aliwahi na kutoa na kwa kona. Mwisho wa siku ni Yanga walistahili, kwa mimi maoni yangu jinsi nilivyoona, ushindi wa mabao 3-2 ulikuwa fair, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni mechi bora sana. Shukrani sana ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level. Tafadhali endelea kuiunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data, nasema shukrani jazila, asante sana.
Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, tafadhali endelea kuiunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data, nasema shukran jazila, asante sana.